Fa in aswabatukum musibatun, ikiwa mutafikwa na msiba, Allah anasema ai qatlun, kama vile kuuawa, wa hazimatun, au kushindwa. Qad qala, anasema qad an'ama Allahu alayya, Mungu amenineemesha juu langu, idh lam akum ma'ahum shahida, kwa vile mimi sikuwa pamoja nao mwenye kuhudhuria vita hivyo. Ay qala dhalika almunafiqu, anasema huyo mnafiki, qad tafadhala Allahu alayya, Mwenyezi Mungu amenifadhilisha, idh lam ashhadi alharba ma'ahum, kwa vile mimi sikushuhudia vita pamoja nao, fauqtal, ikawa sababu ya kuuawa mimi, dhimna man kutilu, nikawa pamoja na wale waliouawa. Wala in aswabakum fadhlun min Allah, na ikiwa vitani muliko kwenda mukashinda mukapata ghanima mkarudi wazuri, la yaqulanna, wallahi huyo huyo mnafiki anasema kaan lam takum bainakum wa bainahu mawadda, utafikiri baina yenu na yeye hapakuwapo na mapenzi. Analalamika, anatapatapa, ya laitani, najuta najuta, natamani natamani, kuntu maahum, ningelikuwa nimetoka pamoja na wao, fa afuza fauzan adhima, na mimi ningelirudi hapa saa hizi tajiri, ningelirudi hapa na masuria, ningelirudi hapa mambo yangu mazuri. Yani yeye kinachomfanya aumwe na kuumia, kwa nini hakwenda katika vita hivi akakosa maslahi ya dunia? Yeye ni dunia, yeye ni dunia. Wala in aswabakum fadhlun min Allah, ay wala in aswabakum ayuha almu'minun nasrun wa dhafrun wa ghanima, ushindi na kufanikiwa na ghanima. La yaqulanna, wallahi anasema hana hata haya, kaan lam takum bainakum wa bainahu mawadda, anasema maneno kama hapakuwapo baina yenu na baina yake mapenzi. Na mapenzi yapelekee hivi, mpenzi wako akipata jambo fulani ufurahie. Sasa inakuwaje kama kweli walikuwa na mapenzi ya kweli, waumini wamepata ghanima, wao wachukie? Ndio suala liko hapo eh? Kaan lam takum bainakum wa bainahum mawaddatan, kama kwamba hayakuwapo mapenzi. Analalamika, ya laitani, natamani natamani, kuntu maahum, ningelikuwa pamoja na wao katika jihadi, fa afuza fauzan adhima, na mimi nikapata mafanikio makubwa, nikapata mapesa, nikapata ghanima, nikapata masuria na kadhalika. Ai la yaqulanna hadha almunafiq, huyu mnafiki anasema qaula nadimin, kauli ya mwenye kujuta, mutahasirin, kauli ya mtu mwenye kuhasirika, kaan lam yakum bainakum wa bainahu maarifatan, kama kwamba hapakuwepo bainakum wa bainahu maarifatun, hapakuwepo kutambuana, wa sadaqatun, hapakuwapo na urafiki. Anasemaje? Ya laitani, najuta au natamani, kuntu maahum, ningelikuwa pamoja nao, fil ghazwi, katika mapambano, lianala hadhan wafira, ili nipate hadhi, fungu kubwa kabisa, minal ghanimati, katika ghanima.
Wa jumlatu kaan lam takun, jumla hii i'tiradhia imeingia kati, litambihi, kwa ajili ya kuwazindua wanadarsa, ala dhifi imani, dhuufi imanihim, kwamba wanafiki imani zao sizo, wanafiki imani zao sizo, dhuufi imanihim. Wa hadhihi almawadda, na hata haya mapenzi aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu, mapenzi haya ya wanafiki, fi dhahiri almunafiki, yako nje ya yule mnafiki lakini ndani ya moyo wake anakuchukia. Ukimuona kafiri anacheka na wewe, mmekaa meza moja, mkijiamini tuwa moja, mkijiamini tuko salama. Maneno ya kafiri ni hapa nje ya mdomo tu, lakini huko ndani kafiri hakupendi, hakupendi, hakupendi. Na ametutahadharisha Allah katika hilo, la tattakhidhu min dunikum bitanatan, musije mkawafanya wale walio nje ya dini yenu mkawafanya watu wa ndani wa kupanga nao masuala ya dini. La yaalunakum khabala, muelewe wanafiki hawawajali chochote nyinyi wala hawazingatii chochote kwenu. Anatuambia haya maneno haya Mwenyezi Mungu, lakini watu kwa sababu ya mapembe, watu kwa sababu ya mchuzi mwekundu, kama kwamba maneno hayo hawayajui, wanayajua vizuri, lakini dunia imetangulia usoni. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala asije akaijalia hamuka ikawa katika dunia. Mtume alikuwa anaomba, Allahumma la taj'al akbara hammina, la taj'al dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, usiifanye dunia hii akbara hammina, akili yetu yote ikawa nitafanikiwaje, vipi nifanye nipate pesa, vipi nifanye hata kama uongo, hata kuitumia aya ya Mungu, tena sio kwa maslahi yako, kwa maslahi ya watu mwingine, lakini wewe na wewe utapata chochote. Mtume alikuwa anaomba Allahumma la taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala ilmu yetu yote ambayo tumesoma umeturuzuku ya Allah, isiwe mablagha yake ni kupata maisha ya dunia. Ya Rabbi, isiwe hivyo, wala ilanna wala yusallitu wala tusallitu alaina au wala yusallitu alaina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Lakini hili linakuwa gumu wakati mwingine. Allah anawasalitisha watu kuja kuwaadabisha, kwa sababu hao watu wenyewe hawana adabu. Kwa hivyo Mungu anawasalitisha hao watu wamtafute mtu ambaye hana adabu ili aje kuwaadabisha. Mungu huwa anafanya hivyo eh? Wakati mwingine katika dunia au taifa lolote, ikitokea kwamba taifa hilo kiongozi wake kuwa mbaya, watu wasimlaumu yule kiongozi, hilo limesababishwa na watu wa hilo taifa. Ndivyo alivyosema Bwana Mtume eh? Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sahihi. Umefahamu? Watu wakijifanya hawana nidhamu, basi Mwenyezi Mungu anawasalitisha watu wale wale wamtafute mtu aliyokuwa hana nidhamu awe katika nafasi ya kuwasimamia wao, alafu awaadabishe. Kwa maana wale watu wanajiadabisha wenyewe. La tajali dunia akbara hammina wala mablugha ilmina, ilmu yetu isitumike duniani. Hata huyo aliyesoma inaitwa elimu ya dunia, kama ataitumia sawasawa itampeleka peponi. Wala hakuna ilmu ya dunia, wala hakuna ilmu inayoitwa akhera. Huu ni mpango tu wa kutugawa. Ilmu zote lengo lake ni kumtambua Allah subhana na kufanya kazi kwa uadilifu. Ukiwa daktari hivi, tuseme Unawahudumia watu kwa uadilifu, unafika kazini kwa wakati, dawa ikiwepo unawapa watu dawa, dawa ikiwa hakuna unasema kweli dawa hakuna. Kama kipimo cha x-ray unakisimamia wewe, amekuja mtu kashaandikiwa x-ray, huzungushi zungushi, unamsaidia yule mtu. Hivi nikuulizeni Waislamu wenzangu, hutopata thawabu? Wewe ni mtu wa manispaa, si ndio? Kule kwa kuzoa taka, jukumu lako unalifanya ili Wazanzibari wenzio wasipate maradhi. Gari lipo, usafiri wa kwenda kutupa taka upo, umepewa jukumu hilo wewe, unafika kazini kwa wakati. Kwa madhumuni gani? Waislamu wenzangu, Wazanzibari wenzangu wasipate matatizo. Hivi Mtume hakusema wa imatatul adha ani tariqi? Ikiwa kuondosha mizoga na madudu machafu, je, majaani isiwe sadaka hiyo? Tatizo ni kwamba hatuitumii ilmu aliyotupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuitafuta na akhera pia. Sisi tumeifanya dunia akbara hammina, jambo ambalo Mtume ndio alikuwa anaomba isiwe hivyo, wala mablagha ilmina, wala ilmu yetu tunayosoma isiishie hapo. Mimi nakuthibitishia, mwanajeshi yuko katika ibada, polisi yuko katika ibada, mgambo yuko katika ibada, valantia yuko katika ibada, mkurugenzi yuko katika ibada. Inategemea polisi, inategemea jeshi, inategemea mkurugenzi, inategemea mwalimu wa skuli, inategemea mfanyakazi wa uwanja wa ndege, anafanya kazi kwa malengo gani? Hapo ndio patakuja kubagua. Huyu anafanya ni ibada, lakini huyu hafanyi ibada. Tumefahamiana? Bila shaka sisi tunasoma kwa sababu kuna watu wanapita nje wanatulinda, si ndio? Au sivyo? Kama ingelikuwa kuna fujo huko nje tunaweza kusoma hapa? Kwa hivyo kama polisi atasema ninafanya kazi hii kilillahi taala, kuwalinda wenzangu, Mungu asimlipe thawabu kwa nini? Kam min amali, Mtume anasema ziko amali nyingi, yatasawaru au yutasawaru, huonyeshwa zile amali min amali dunia. Huyu si manispaa. Ukiangalia kazi ya kufagia kama kazi ya wapi? Si kazi ya kidunia dunia tu, eh? Kubeba mizigo si kazi tu ya kidunia dunia, lakini Mtume anasema fayaswiru, inageuka amali hiyo min amali al-akhira, katika amali za akhira. Kwa sababu gani? Bihusni niyya, kwa sababu ya uzuri wa nia ya huyo mfagiaji. Lakini wa kam min amalin yutasawwaru min a'mali al-akhirah, lakini wayasiru min a'mali dunya. Kwa sababu gani? Bisui niyya, kwa sababu ya nia mbaya. Unaweza ukaja darasani hapa, lakini nia yako si kusoma, lakini hii kuja darasani unavyoiona amali ya wapi? Si amali ya akhira. Mtu anaweza akawa anaswalisha, ni amali ya wapi? Ya akhira, eh? Lakini kumbe anaswalisha aonekane kahifadhi sana. Ikisha kuingia nia hiyo, si ria hiyo. Ria Mtume anasemaje? Ni shirki ndogo. Ikiwa ni shirki hana thawabu huyo. Ikiwa shirki maana yake ana moto huyo. Kwa hivyo nia, nia Waislamu, eh? Wa akhlisul niyata qabla al-amali, wanasema hivyo, kwanza itakase nia yako kabla hujafanya chochote. Naam, Allah tabaraka wa taala anasema faliyuqatil, basi muumini wa kweli asimame kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Faliyuqatil fi sabilillahi, mu'min apigane kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Anawapiga vita akina nani? Alladhina faliyuqatil, apigane fi sabilillahi, kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Akina nani? Alladhina, wale watu ambao kwamba yashuruna Taib, alhayata dunya bil akhira, wale ambao kwamba yashuruna alhayata dunya, ay falyuqatil almukhallisuna, wapigane wale watu wenye ikhlasi, albadhiluna anfusahum, waliokuwa tayari kutoa uhai wao, wa amwalahum, waliokuwa tayari kutoa mali zao, fi sabilillahi, kuipigania dini ya Allah, alladhina yabiuna alhayata alfania, waliokuwa tayari kuuza uhai huu wa dunia wakauona si lolote si chochote, bilhayati albaqiya, kwa kuununua uhai wa kusalia na milele. Kwa hivyo kama wewe uko tayari kuitaka akhera, uwe tayari kuikosa dunia. Sawa eh? Pigana kufa na kupona kwa ajili ya akhera yako. Ndio anavyotuelekeza Allah, falyuqatil fi sabilillah, wapigane kuipigania dini ya Allah, alladhina, wale watu ambao kwamba yashruna alhayata dunya, wanaouuza uhai wao wa duniani, watu ambao wako tayari kuuza uhai wao wa duniani bil akhira, wao waipate akhira, basi wapigane kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, waman yuqatil fi sabilillah, na mtu yoyote atakayepigana akiipigania dini ya Allah, fayuqtal, akawa ameuawa afua, kwa ajili ya dini ya Allah, au ya ghalib, au akashindwa, fasaufa nuutihi, au ya ghalib, au akashinda, fasaufa nuutihi ajran adhima, kwa vyovyote itakavyokuwa huyo tutamlipa malipo makubwa. Anasema Mwenyezi Mungu, waman yuqatil, yoyote atakayepigana, fi sabilillah, akiipigania dini ya Allah, fayukutalu, akauawa, likarudi jina lake tu vitani, au ya ghalib, au akashinda, fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo tutamlipa malipo makubwa sana. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika Suratul Baqara, anasema subhana kuwazungumza wale makafiri na wanafiki, walaqad alimu, wanafiki wanajua vizuri, makafiri wanajua vizuri, lamanishtarahu ma lahu fil akhirati, lamanishtarahu, kwamba yule ambaye atakayenunua dunia akili yake yote akaimalizia dunia, lamanishtarahu, yule atakayoinunua dunia, ma lahu fil akhirati min khalaq, wanajua vizuri kwamba akhira tena hana chake huyo, eh? Hana chake huyo uko akhira tunakokwenda. Lakini aya nyingine katika Suratul Baqara anasema wa minan nasi, miongoni mwa watu, man yashri nafsahu, kuna mtu aliyo tayari kuuza uhai wake, kuitoa nafsi yake, ibtighaa mardhatillah, anafanya hivyo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Basi asidhani kwamba hatozipata radhi za Mungu. Allah anasema wallahu raufun bil ibadi, Mungu ni mpole kwa waja. Kwa hivyo Mungu anatuambia lolote utakalolifanya lifanye kwa ajili ya akhera yako. Na kurudia tena, ndugu yangu, wewe ni mwalimu wa skuli, somesha kwa uadilifu. Usiseme mie ninasomesha, mmefahamu hamkufahamu, mimi buku la mahudhurio tayari nisharekodi jina langu. Mmesoma hamkusoma, hiyo ni shauri yenu. Mimi mwisho wa mwezi ninakwenda zangu PBZ. Usisomeshe hivyo. Na wewe ulio katika ofisi yoyote ile, Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale marefari wale tunaowajua, wale marefari wale, wakati wa mechi zinapokuwa zimefika, basi na wao wakisimama kwa ajili ya Allah, aliyefunga goli ndio wawe kashinda. Shafahamu? Basi wallahi wa billahi, na wao watakwenda peponi. Shafahamu eh? Si unajua ligi kuu ya bara marefa yenyewe mara wanapendelea Yanga, mara wanapendelea Simba. Ushafahamu eh? Inaangaliwa tu TFF mara hii na timu gani inayoipenda. We umesomea sharia 17. Umefahamu eh? Zisimamie sharia 17. Basi ukisimamia kwa uadilifu Mungu atakulipa. Wallahi unaweza ukaliona kama jambo la dunia eh? Lakini simama kwa uadilifu. Tunafahamiana Simba na Yanga eh? Tai anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, faliyukatil, yoyote anayoitaka akhera apigane fi sabilillah, apigane kuipigania dini ya Allah. Alladhina, wale watu ambao kwamba yashuruna alhayata dunia, wanaouza uhai wao, wanauuza uhai wao wa dunia bil akhira, kwa sababu ya kuitaka pepo. Ay faliyuqatil almukhlisuna albadhiluna anfusahum wa amwalahum fi sabilillahi alladhina yabiuna alhayata fania, ambao wako tayari kuusamehe uhai wa dunia ambao uhai una mwisho eh? Bilhayati albaqiya, wakautaka uhai wenye kusalia na milele na milele. Sawa, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhihi wa'dun minhu subhana, na hii ni ahadi inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil ajri alazim, kwamba kuna malipo makubwa sana, liman qatala fi sabilillah, kwa yule anayepigana kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah, sawaan ni sawasawa, ghalaba ameshinda, au ghuliba au ameshindwa eh? Ay man yuqatilu fi sabilillahi, anayepigana kuipigania dini ya Allah, liilai kalimatillahi fayustashhad, akafa shahidi, au yakfar au akashinda ala al-a'dai, fasawfa nu'tihi thawaban jazila, fasawfa nu'tihi thawaban jazila, hakuna shaka huyo tutampa malipo makubwa sana. Fahuwa faizun, huyo amefanikiwa, biihdal husnayaini, kwa kupata moja kati ya mazuri mawili, ashahadati awil ghanimati, kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, anasema mtukufu wa daraja, tawammana Allahu, Mungu amechukua dhamana. Ukitaka kwenda kukopa si lazima uwe na nyumba ya kukudhamini, sio? Ukishindwa kulipa kijumba kiuzwe, na kwa kuwa ile mikopo yenyewe ya riba, waliochukua mikopo ile siku zote vibanda vyao vinauzwa. Umefahamu eh? Basi Mwenyezi Mungu tadhammana Allah, amechukua dhamana Mwenyezi Mungu, liman kharaja fi sabilihi, kwa yule mtu aliyotoka kwa ajili ya dini yake Mwenyezi Mungu. La yukhrijuhu, hakuna kinachomtoa muumini huyo, illa jihadun fi sabili, isipokuwa anakwenda katika jihadi kuipigania njia yangu, wa imanun bi, na anafanya hivyo kwa kuniamini, wa tasdiqum birusuli, anafanya hivyo kwa kuwasadikisha mitume wangu. Fahuwa alayya dhaminun, aelewe mtu huyo kwangu mimi ana dhamana huyo.
An udkhilahu aljanna, Mungu anachukua dhamana kwamba mtu huyo nitamtia peponi, au arji'ahu ila maskanihi, kama hakufa vitani nitamrejesha nyumbani kwake, alladhi kharaja minhu, ambako alitoka kwenda vitani, na ila manala, akiwa amepata alivyovipata, min ajirin, kutokana na mathawabu, au ghanimatin, au mapato yanayopatikana katika viwanja vya vita. Baada ya maelezo haya na kuelezea fadhila za jihadi, anarudi subhanahu wa ta'ala, anauliza wama lakum, mna nini tena Waislamu? La tuqatilu fi sabilillah, ikawa hampigani kuipigania dini ya Allah, kikwazo nini tena? Na maslahi ndiyo hayo, promotion ndiyo hizo, malipo ndiyo hayo. Kitu gani kinawafanya msiipiganie dini ya Allah? Anauliza Mwenyezi Mungu, walmustadhafina, ili hali waumini wenye kunyanyaswa, wenye kuonewa, wenye kukandamizwa, minarijali, katika wanaume, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto, wapo katika ardhi ya Maka. Wanaume wamezuiwa na makafiri wasihame. Wako wanawake katika ardhi ya Maka wananyanyaswa, wanateswa, wameziwiwa na makafiri wasihame. Wako watoto wananyanyaswa, wanateseka, wameziwiwa na makafiri, wazazi wao wasihame. Nyinyi waumini muko Madina, kwa nini hamtoki kwa ajili ya kwenda kuwakomboa ndugu zenu? Hii aya ina maana kubwa. Maana yake nyingine ni kwamba kuna watu wananeemeka sana katika maisha, wana mapato mazuri katika maisha, lakini kuna watu ambao ule mlo mmoja wa bahati nasibu, ule mlo mmoja wa bahati nasibu, iwe wanaume iwe wanawake, wako majaani wanatafuta machupa mabovu, bado yule anayekula mapema anakwenda kufanya mipango ya kuiba angalau zile pesa za kwenda kununua dawa, yule mnyonge anayeokota makopo akauze, ili akenda hospitali angalau apate hiyo panado. Bado huyu mtu anakamua, anachukua yeye pesa atumie peke yake. Inakuwaje Waislamu? Alafu tunajaa misikitini, alafu mtu huyo akistafu anakwenda hija. Hija gani atakayoikubali Mungu? Yawezi kama hao? Hija gani atakayoikubali Mungu? Na ndio maana tunakwenda wengi hija, lakini tukirudi hija unaiona haina athari yoyote. Kuna watu wamerudi mjini, walikwenda hija bwana, umefahamu? Walikwenda hija. Unafikiri walikwenda hija kwa pesa gani? Kwa zile zile pesa nipe nikupe. Shafahamu? Mpe mwenzio hata haramu, wallahi raha. Umefahamu? Watu wanaapa wallahi raha. Pesa hizo unapokwenda hija ukamwambia Mungu labbaika wa saadaika, Mungu anakujibu la labbaika wala saadaika. Ukirudi huku miezi miwili tu utasema narudi mjini. Umefahamu? Kwa sababu gani? Pesa tunazokwenda kuhijia hazikutokana na misingi ya halali, au kazi uliyofanya hukuifanya kiuadilifu. Wewe umelipwa pesa hali ya kuwa hazikustahiki upewe. Nani atakukubalia hija yako? Kwanza, hija sio utamaduni. Hija ni ibada tukufu, na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu manistataa. Leo kwa sababu sisi wa vikundi vya kusafirisha mahujaji huwa tunapata chochote. Shafahamu? Mimi nishasafirisha sijapata hata shilingi. Shafahamu? Lakini huwa watu wanapata chochote. Sasa wakipata chochote, watu wanawashajiisha watu kiasi cha kwamba watu sasa hivi wanakopa.
Indi wende wende waka